Mwenye tatizo kwenye kiti ulichokaa, wewe subiria baadaye. Unafikiri hizi ni ibada za kidini? Utashangaa. Nasema kwa jina la Yesu, hii ni ibada ya kitume na kinabii, ni ibada ya kuja na kuondoka na muujiza wako. Nasema hapo ulipokaa. Naona kule kuna jambo linatendeka sasa. Watu wote hawa wamekukimbilia wewe Yesu, ili wapokee majibu yao, ili wapokee baraka zao, ili wapokee kufunguliwa kwao, ili wapokee kuinuliwa kwao, ili wapokee majibu yao. Baba, katika jina la Yesu, ninavitamkia hivyo vitu walivyovikalia kwa nguvu zisizo za kawaida, wapokee majibu hapo hapo, hapo hapo. Kwenye hicho kiti ulichokaa, kwenye hicho kiti ulichokaa, kama ulishaibiwa nguo yako ya ndani, kama ulishaibiwa kitambaa chako fulani, kama ulishaibiwa uzi wako fulani, kama ulishavikwa sehemu, kama ulishakalishwa kichawi kwenye kiti ulichokaa, leo unapokea muujiza wako ukiwa umekaa hapo. Anza kupokea muujiza wako. Wanaosubiria hapo kwenye hicho kiti, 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 kwenye hicho kiti. Sasa uponyaji usio wa kawaida unatembea. Ehe. Ukibaki mimi sina shaka sana hata ukibaki, lakini naona kuna mtu anachota muujiza wake kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti. Kama una pepo wawake moto sasa hivi kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hapo hapo ulipokaa, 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 Roho Mtakatifu ulipokaa, moto ulipokaa, upako ulipokaa, kufunguliwa hapo ulipokaa, nguvu za Bwana zikamate maisha yako. Hapo kwenye hicho kiti ulichokaa, muujiza wako upate. Kwenye hicho kiti muujiza wako upokee. Yeye akuonaye, yeye akujuaye, yeye akuangaliaye, yeye akutazamaye, yeye ajuaye maisha yako, yeye ajuaye shida yako, yeye ajuaye kiu yako, yeye aonaye tabu zako. Hatuwezi kubadilisha maelekezo ya kinabii, hatuwezi kubadilisha kile Mungu amekusudia. Upande huu nasikia huku, huku, upande huu kuna mtu anapokea muujiza. Upande huu kuna mtu nguvu ya Mungu inashuka kwa sababu kuna tatizo fulani ambalo lazima liondolewe. Upande huu hivi, this side, nasikia power, kuna jambo linatendeka upande huu, upande huu. Unajua Naamani alitegemea angewekewa mikono hivi, ndicho alichotegemea, alitegemea mpaka awekewe mkono hivi, lakini yupo akuonaye, yupo anayekukumbuka, yupo anayejua shida zako, yupo anayeona mateso yako. Mwambie unihudumie hapa hapa, sio Pastor Charles, no. Mailabosakaka, Baba wa utukufu, nasikia nguvu tena hii kanda upande huu, huku mwishoni, huku mwishoni, hii safu ya pembeni hii, nasikia nguvu tena, nasikia kuna jambo nataka litendeke upande huu, upande huu, upande huu. Huu wabarikiwe mwaka huu, mateso yaishe. Wewe ulishazoea ibada za kidini kwamba tunamaliza hapa tunaingia hapo tabaki osagao shunwaga. Mwambie Yesu, usinipite, nikumbuke na mimi.
Kuna mtu maalum, kuna mtu maalum. Haijalishi watu ni wangapi, kuna watu maalum ambao Yesu anataka abadilishe ushuhuda wao. Inasema Biblia, kina Petro akamwambia Yesu, wamekugusagusa wengi hivi. Akasema hapana, kuna watu maalum, nasikia mguso wa tofauti kwenye mamilioni ya watu. Kwenye mkutano Petro anamwambia Bwana, wamekugusa wangapi? Akasema ninavyosikia ni tofauti na kawaida, kuna mtu maalum kwenye mkutano huu. Kwa nini? Nasikia nguvu zimenitoka. Kwa hiyo usione shida wengine kubaki. Kuna jambo linatendeka hapa katikati hapa.